Shalom, shalom. Kabla tujaendelea na kusisitiza tena na tena kwa ajili ya hekalu la Kristo, Bwana anahitaji ujenzi kwa haraka ili kusimamisha hekalu lake. Amen. Na mahali popote ulipo, natakiwa watu wote wasimame wajenge hekalu la Bwana. Amen. Kwa hiyo inahitajika sana na ni muhimu sana. Amen. Mahali popote ulipo, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, sanduku la agano lipo ambalo watu wamelitelekeza. Bwana anahitaji watu warudi kwenye sanduku la agano, watu wakajenge hekalu lake kwa ajili ya kuhifadhi sanduku la agano. Hekalu lijengwe ili sanduku la agano lishuke. Amen. Mungu apate kuonekana. Huyo Mungu mnayemtafuta, hiyo nuru mnaitafuta, kuna mahali Mungu ameipitisha au ameituma kwa mjumbe wa agano pekee na si mahali pengine popote. Amen. Hiyo nuru mnayotafuta Mungu ameiachilia juu ya mjumbe wa agano, na kama hamtaki au kama uelewi, basi utaelewa tu hata baadaye. Amen. Watu watazunguka, utaendelea kuzunguka, utazunguka, mtazunguka, lakini mwisho wa mwisho mtarudi pale pale alipo mjumbe wa agano. Amen. Mungu akubariki sana.